Moja kati ya kitu kikubwa ambacho sisi wabongo tukifahamu ama naweza nikasema kwa TZ kinasumbua sana mpaka sasa hivi ni record ambazo huwa zinawekwa. Sasa Jay-Z pamoja na Cardi B wameingia tena kwenye rekodi nyingine nzito sana, ambapo Cardi B ana rekodi yake na Jay-Z pia ana rekodi yake. Lakini wiki iliyopita tuliona Jay-Z aliingia kwenye headline za dunia na ndo rekodi zenyewe nazizungumzia kwa kuuza hisa nyingi za mtandao wake wa Tidal kwa kampuni ya Square ambayo inamilikiwa na Jack Dorsey ama CEO wa Twitter. Jay-Z ambaye alikuwa mmiliki wa mtandao huo alikunja kiasi cha dola 297 milioni, takriban na shilingi bilioni 689 za Kitanzania. Licha ya Jigga kumiliki Tidal, kuna wasanii ambao pia wana hisa zao kwenye mtandao huo akiwemo Rihanna, Alicia Keys, Beyonce, J. Cole, Nicki Minaj, T.I., kuna Usher, kuna Kanye West na wengine wengi ambao pia sijakutajia lakini wapo. Sasa imeripotiwa kuwa wasanii hao na wamefaidika na mauzo hayo, kwani wamepewa 3% ya mauzo, ambapo kila mmoja ametia kibindoni kiasi cha dola milioni 8.91 ambayo ni takriban na shilingi bilioni 20 za Kitanzania, pia wakiendelea kuwa na hisa zao kama kawaida. Umeona, yani Jay-Z mtu wa mtu, mtu wa watu tunasema ameweza kufanya hivyo. Hisa bado iko pale pale, lakini pia ameweza kuwagaia 3% za mauzo ambayo ni dola 8.91 milioni ambayo ni sawa na shilingi bilioni 20 za Kitanzania. Nikukumbushe tu kwamba ameweza kuuza kwa shilingi bilioni 689 za Kitanzania na akagawa hizo sasa dola 20, akagawa hizo bilioni 20.6 kama tulivyoona. Sasa kampuni pia ikazungumzia mambo mengi sana, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho wasanii hao wanafaidika ni kwamba hisa zao ziko pale pale. Tukija kwa upande wa Cardi B ni kwamba tu ule wimbo wake wa Bodak Yellow umefikisha kiwango cha mauzo ya Diamond, yaani umeuzwa mara milioni 10 duniani kote. Hii imeweza kumfanya mwanadada huyu hapa ama mwanamama mtoto mmoja wa kike Cardi B kuwa msanii wa kwanza wa hip hop kwa wanawake kufikia hatua hiyo. Bodak Yellow ndio wimbo uliomtambulisha Cardi B kwenye mziki wa dunia, akiuachia kama wimbo wake wa kwanza mnamo Juni 2017 tarehe 16 chini ya Atlantic Records, ukiwa wimbo kiongozi kwenye albamu yake ya Invasion of Privacy. Hizo ndio rekodi ambazo zimeweza kuwekwa, hizo ndio rekodi ambazo tunazizungumzia. Tukija kwenye upande wa Bongo sijui tunakwama wapi, lakini maybe tunaweza tukafika huku ambako amefika Jay-Z pamoja na Cardi B. Mimi niseme tu kwa kazi kwa hao ambao wanajitahidi kufanya hip hop kama Cardi B, wadada wanaweza kafika mbali kama Cardi B, lakini wale ambao basi wamewekeza sehemu mbalimbali, lakini wale ambao wana mitandao yao kama alivyo Jay-Z Jigga mwenyewe, basi tuhakikishe kwamba mnafika mbali na kuweka rekodi kama walivyoweka wengine. Mimi ni Tatina wako Aniana katika rekodi za dunia, basi nimekugusishia Cardi B pamoja na Jay-Z ambao sasa hivi ndio wanashikilia hizo rekodi za dunia kama wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri na kusumbua vichwa na kwa mfano kwa wasanii wengine. Bye bye.